Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Ahibati fillah, jana tuliweza kumwangazia Abi Bakar radhiallahu anhu, na leo insha Allah tuko katika sehemu ya pili kuangazia hali ya Abubakar radhiallahu anhu ilivyokuwa katika matukio tofauti tofauti. Na tulisema katika kuzungumzia masahaba ridwanullahi alaihim, hatutaweza kuzungumzia kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao kwa sababu wakati hauturuhusu. Kwa hivyo tutazungumzia matukio muhimu yaliyojiri katika maisha yao ili tuweze baada ya kumalizana na huyo sahabi tuingie katika sahabi mwingine. Na leo kama nilivyoahidi ya kwamba nitakuwa ni mwenye kuendelea kumzungumzia Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika mambo muhimu au matukio muhimu yaliyotokezea katika maisha ya Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kukosewa adabu na anapoudhiwa, na twajua ya Makka, hali ya Makka, watu walikuwa katika hali ya dhaaf, hali ya udhaifu. Waislamu wako wachache, Quraish hawana huruma, wenyeji wa Makka wanawatesa Waislamu, ikabidi watu wafiche Uislamu wao. Ikafika hali baadhi ya watu wakaanza kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, na hakuna mtu aweza kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kila mmoja yajihofia nafsi yake isipokuwa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Asema Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu ya kwamba alihadithiwa na Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As, au alihadithiwa na Abdullah ibn Amr ibn As, akaulizwa akhbirni bi ashadda ma sanaa almushrikuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn As alipokuwa akiishi Makka, akiona matukio na hali ya watu vile ilivyo, na yeye alikuwa si Mwislamu, akaulizwa na Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu, nieleze kuna mambo gani umeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa, na katika yale aliyofanyiwa nielezee ni tukio gani ilikuwa ni mbaya zaidi ambayo huwezi kusahau. Urwa ibn Zubair asema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi hijr al-Kaaba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aswali katika hijr al-Kaaba. Hijr al-Kaaba hujulikana kama Hijr Ismail. Tunajua kwamba al-Kaaba ni boksi hivi, sio? Kisha kuna mahali iko curved hivi. Sasa hii sehemu ambayo iliyopinda yajulikana kama Hijr Ismail. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika ile sehemu ambayo iko curved alikuwa yukiswali hapa ndani. Na kwa taarifa yenu, alipojenga Nabii Ibrahim al-Kaaba hakujenga hilo boksi, alijenga hilo boksi pamoja na hiyo curve. Sasa mvua ilivyokuja au Kaaba ilipobomoka, Quraysh wakajenga. Walipofika ile sehemu ya curve iliyopinda, wakashindwa kuinyanyua ile ukuta kwa sababu pesa zao za halali ziliisha. Zilizobakia ni pesa ya biashara ya pombe, pesa ya mwanamke kujiuza. Wakasema hizi pesa chafu hatuwezi kuitumia kujenga nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kwa hivyo wakaamua kuiacha Al-Kaaba vile vile kulingana na uwezo wao na kulingana na pesa ilivyoruhusu. Na katika box hii Al-Kaaba ikabakia hii sehemu iliyopinda, ukuta ikawa nusu. Na ukuta ilipokuwa nusu, sasa ikawa mwenye kuswali katika baina hii sehemu iliyopinda na hapa hii boksi atakuwa ameswali ndani ya Al-Kaaba. Na wewe siku yoyote ukipata fursa kwenda haram, ukaenda Masjid al-Haram, ukaona Al-Kaaba, ukipata uwezo ile sehemu ambayo iko curved swali ndani, itakuwa umeswali ndani ya Al-Kaaba. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameswali katika hiyo sehemu al-Hijr. Hii sehemu curved iliyopinda hujulikana kama Hijr, na zaidi hujulikana kama Hijr Ismail. Sasa katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja akaswali katika ndani ya Hijr hapo.
Asema bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli fi hijri al-Kaaba idh aqbala Uqbah ibn Abi Mu'ayt, akaja Uqbah ibn Abi Mu'ayt فأخذ بمنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولوى ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا. Ar-Rasul akiwa waswali hawezi kufanya lolote. Kwa nini? Kwa sababu yuko ndani ya swala. Akaja huyu adu Allah Uqba ibn Abi Mu'ayt mushrik, akasikia vibaya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuswali waziwazi ndani ya Al-Kaaba. Akachukua nguo yake, akachukua ile nguo Ar-Rasul ikiwa ameelekea Al-Kaaba, akachukua ile nguo akamvisha kwa nyuma, akaipinda na kumnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume yuko ndani ya swala, hawezi kufanya hivyo wala hawezi kufanya vile. Akanyongwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo. Asema Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, fakhanaqahu khanqan shadida, akamnyonga kisawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja yuwaona, hakuna mtu aweza kumzuia. Faaqbala Abu Bakr, Abu Bakr alipoona akawa mbio yukimbia. Faakhadha bimankibihi wadafa'ahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamshika kwa mabega kwa nyuma, akamshika na kumrusha Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hakuna mtu alikuwa aweza kufanya hivyo. Kila mmoja asoma yaona Rasul amenyongwa na hakuna mtu aweza kufanya hivyo. Abu Bakar radhiallahu anhu ndo akafanya hivyo, akamuokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akawauliza swali, amewakosea nini mtume wangu? Amewakosea nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni dhambi gani aliyofanya isipokuwa awaambie acheni kuabudu sanamu, mwabuduni Allah peke yake? Kuna zaidi hapo amewafanyia? Akawauliza akawaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, nyinyi mwamua mtu kosa lilolifanya ni kwamba amewaambia mwabuduni Allah, na hakusema kwa ulimi, akawaletea ushahidi kuwathibitishia kwamba lazima mumwabudu Allah, na hawa ambao hawafai kuabudiwa akawapatia proof they don't deserve to be worshipped, na akawapatia akawaelezea ushahidi. Kwa hivyo mwamua eti kwa sababu ameambia mwabudu Allah, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwamua mtu eti chanzo ni kwamba amewaambia mumwabudu Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuokolewa na Jibril alayhi salam, afwan, na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiteswa Makka, hakuna Mwislamu alikuweza kusimama naye, kila mmoja akiogopa. Siku moja Ali radhiyallahu anhu aliuliza swali, na Ali alisifiwa, wewe ndo shujaa, wewe ndo jabari. Na Ali radhiyallahu anhu ni kweli hajawahi kuingia vita akashindwa. Akaulizwa Ali radhiyallahu anhu, faqala ayuha nnas akhbiruni man ashja'u nnas. Watu waliposema Ali haogopi, Ali kila saa yuwashinda, radhiyallahu anhu wardah, akauliza wale watu wake na waliokuwa pamoja naye, akauliza akhbiruni man ashja'u nnas, nielezeni ni nani aliyekuwa shujaa zaidi baina ya watu. Katika hali kama hiyo, qalu anta ya amirul mu'minin, kwa hakika tulivyokuona wewe katika vita na mapambano hakuna kama wewe. Qalu la, akasema la, si mimi. Amma inni ma barastu ahadan illa intasaftu minhu walakinni akhbiruni bi ashja'i nnas, ni kweli sijapigana na mtu akanishinda, kila saa mimi hushinda, lakini nieleze ni nani ambaye alikuwa shujaa katika ummatu Muhammad. Asema sisi tunajua wewe. Qalu la na'lam faman, kama si wewe ni nani?
Abu Bakar qala, Abubakr Siddiq radhiyallahu anhu qala, kwa nini? Innahu lamma kana yawma Badr, tulipokuwa katika vita vya Badr tukipigana, ja'alna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arisha, tukamwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam arish. Arish ni sehemu ndogo imetengenezwa ikawekwa nguo kwa juu kama small tent, ili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Na vita vya Badr lazima mufahamu, masahaba ridwanullahi alaihim hawakuenda kupigana. Chanzo cha vita vya Badr, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka mji wa Madina ni baada al-hijra, Waislamu walidhulumiwa na mali yao ilibakia Makka. Sasa watu wa Makka wakawa ni wenye kufanya biashara na kuwachukua mali ya Waislamu waliobakisha. Na Madina Muhajirin wateseka, hawana mali. Wakapata habari ya kwamba Abu Sufyan ana caravan, msongamano wa ngamia, na wamebeba mali. Wamebeba mali. Na mali hiyo baadhi ni mali ya Waislamu. Na tunajua ya kwamba Quraish walikuwa na safari mbili, rihlat ash-shitai was-saif, mara wakienda Sham na mara wakienda Yaman. Hasa safari hii wametoka Yaman wanakuja, afwan, wanatoka Sham wanakuja. Wakikaribia Madina, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, twendeni tuwavamieni, tuwachukulie mali yetu. Lengo halikuwa vita. Abu Sufyan yeye ndo alikuwa kiongozi wa kundi hilo. Akatuma salamu kwa wenyeji wa Maka kina Abu Jahal na wengine, akawaambia, sikizeni, mali yenu imevamiwa, njooni muiokoe, msiniulize imeenda wapi tukifika Maka. Muhammadan wa ashaba, Muhammad pamoja na masahaba zake. Hili jambo likasababisha Quraish wakatoka na jeshi la watu 1000. Tena wakatoka biiddatiha wa uddatiha, wakatoka kwa idadi na wakatoka wamejiandaa kwa silaha kubwa. Sasa hili jeshi la watu 1000 tofauti na jeshi la watu 300. Watu 300 ni dhaifu, lengo halikuwa vita, hawakuja na silaha, hawana mali, hawajakuja na chakula ya kutosha. Lakini hawa wamekuja wacha 300 wamekuja na watu 1000, wamekuja na chakula, wamejiandaa na wamekuja na silaha na farasi na ngamia. Wao wamejiandaa kwa vita, ama hao hawakujiandaa kwa vita. Sasa ikawa jeshi zinaangaliana upande zote mbili. Baadaye Abu Sufyan akawaeleza, nimepata njia penyo, nishawakimbia, rudini. Atuma salamu kwa wenyeji wa Makka, Quraish. Na Quraish washatoka, wakasema la, maadamu tumetoka twendeni tukawamalize. Wakifika pale Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yuangalia hali ya Waislamu na yuangalia hali ya Quraish, akaingia katika sehemu aliyotengewa, akaanza kuswali, akaanza kumlilia Allah, akaanza kumnyenyekea Allah. Akasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mola, uliniahidi utaninusuru na kuomba leo nitimizie ahadi ulionipatia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwatetea wale masahaba wamekuja pale akisema, Allahumma in tahlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam fala tu'bad fil ardi abada. Ewe Mola, hawa ambao wako mbele kundi hii ya Waislamu ndio waliosimama na mimi zaidi ya miaka 15. Hawa ndio walioniokoa, hawa ndio walionipatia support. Hawa wakiuawa naogopa ushindwe kuabudiwa tena, Uislamu uishie, kwa sababu hawa ndio wenye kunipa nguvu. Ar-Rasul akalia, akalia mpaka nguo aliyekuwa nayo yasimama, mpaka nguo mabega yaonekana yaanguka, akijifunika tena yaanguka kwa sababu ya kunyanyua hivi, mpaka Abubakar radhiallahu anhu akachukua ile nguo akamfinika Mtume sallam, akaanza kumwambia, ya Rasulullah, usiwe na hofu, usiwe na hofu. Ya Rasulullah, kafaka munashadatuka au rabbik fa innahu munjizu laka ma wa'adak. Ambia tosha, Allah amekusikia ya Rasulullah. Yani yomjenga morali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia Rasulullah, tosha, usiogope, Allah amekusikia na Allah atakunusuru. Allah amekusikia na Allah atakunusuru. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam roho ikatulia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mulipomnyenyekea Allah, Allah akaitikia mwito. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko ndani ya tent, aya hii imeshuka na yuona Jibril alayhi salam yashuka kutoka mbingu na yashuka na kundi la malaika. Ar-Rasul akiwa katika hali ya dua, afurahi asema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, watashindwa kundi hili, sayuhzam, watashindwa wamalizwe, wa yuwalluna ad-dubur, na watakimbia kutupatia mgongo. Jambo hili akimwangalia amona Abubakar radhiallahu anhu yuko nyuma. Mtu wa kwanza alimpatia bishara Rasul, akiangalia muona Abubakar, mwambia abshir ya Abubakar, ataka nasrallah, abshir ya Abubakar, na kubashiria Abubakar, Allah ameleta nusra. Hadha Jibril, huyu Jibril yashuka, akhidhun bi'inani farasi yaqudu, na yuko juu ya farasi wake yuaja. Kisha الرسول thumma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faharradahum, الرسول akatoka pamoja na Abu Bakar akaanza kuwapatia bishara, Jibril huyo yashuka na yuko na farasi wake na Allah ameshukisha malaika. Sasa ikawa nani yasimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ali radhiyallahu anhu asema, lama kana yawma Badr, siku hiyo ya Badr, ja'alna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam arisha, tukamjengea kama sehemu kidogo tent hivi. Faqulna man yakunu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lialla yahwi alayhi ahadun min almushrikin, nani atakayekuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jeshi la Quraysh wameanza kuingia katika safu, nani atasimama kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala fa wallahi, Umar Ali radhiyallahu anhu asema fa wallahi ma dana minhu ahadan illa Abu Bakr shahiran bisayfi ala ra'si rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yahwi ilayhi ahadun illa ahwa ilayhi fahadha ashja'u an-nas. Asema Quraish walipokuja, kila wanapojaribu kukata safu wamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar yuko pale na upanga wake. Hakuna anayemkaribia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam illa Abu Bakar ndo mwenye kuwa pale na kuwasukuma nyuma. Wakija kwa upande huu Abu Bakar yasukuma nyuma, wakija upande huu Abu Bakar yuko yasukuma nyuma, na hakuna mtu aliweza kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo kwa sababu ya Abi Bakar. Kisha akasema fahadha ashja'u nnas, sijaona mtu shujaa kama huyo. Qala Ali radhiyallahu anhu walaqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa akhadhathu Quraish fahadha yuhadih wa hadha yutaltiluhu wa huwa yaqul anta alladhi ja'alta al-alihata ilahan wahida. Asema na nakumbuka si Badr peke yake, nakumbuka tulipokuwa Makka, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akitembea katika mji wa Makka, wanakuja mtu kwa upande huu, wanakuja Uqba upande mwingine, yuaja Abu Jahal kwa upande mwingine, wanaanza kumwambia anta alladhi ja'alta al-alihata ilahan wahida, wewe ndio umefanya mwenye kuabudiwa ni mmoja, kama Mwenyezi Mungu alivyonukuu katika suratu Sad, aja'ala al-alihata ilahan wahida. Huyu Muhammad ankuja na dini gani? Eti tumwabudu Allah peke yake na wengine tusiwabudu? La, Allah tutamwabudu na hawa tutamwabudu. Kisha wakaanza kwamba wanambuli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakija barabarani wakuja mwambia, wewe ndio umesema Allah wenye kuabudiwa hawafai kuabudiwa, aabude moja moja, yoje kwa upande wa kulia, moja kwa kushoto. Lakini hapo ilikuwa wakiwa Makka. Kisha sema wakati huo, fa wallahi ma dana minna ahad illa Abu Bakar.
Hakuna mtu alikuwa yuweza kuzungumza na Rasul, yarushiwa maneno, yasukumwa, yani is being taken left and center. Katika hali kama hiyo asema hakuna mtu aliyeweza kuzungumza na hakuna mtu aliyeweza kufanya lolote isipokuwa Abu Bakar. Wa hadha yujahidu hadha wa yutaltilu hadha wa yaqulu wailakum, mwamtakia nini Muhammad? Achaneni naye, amewakosea nini? Ni lipi baya lililolifanya? Amefanya jambo moja na mwataka kumua. Alichokifanya ni kwamba amewaambia mumwabudu Allah, na kwa ajili ya hilo mwataka kumua. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwamua mtu hana dhambi isipokuwa ya kwamba amesema aabudiwe Allah peke yake. Akawasukuma Quraish. Uqba ibn Abi Mu'ayt akija yamsukuma, ambia huwezi, mwamtakia nini? Asema sote tuangalia tukiwa Makka. Ali asema hakuna mtu aweza kuzungumza, ni Abi Bakar peke yake. Waqala hadha ashja'u nnas, hakuna mtu alikuwa na ushujaa kama yeye. Ndipo Ali radhiallahu anhu akachukua nguo yake akaanza kulia alipokumbuka siku hiyo, siku ambayo alishindwa yeye kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku yeye mwenyewe alishindwa kumtetea Mtume Muhammad alipokosewa, na wote wako pale waangalia. Uthman bin Affan yuangalia, Ali yuangalia, Talha yuangalia, Az-Zubair yuangalia, kila mmoja angalia isipokuwa Abu Bakar. Asema kama kuna mtu shujaa ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Qala thumma rafa Ali burdahu kanat alayhi thumma baka hatta khdallat lihiyatahu, akalia mpaka madevu yake yakatota, siku ambayo Mtume alikuwa yuudhiwa na hakuweza kufanya lolote isipokuwa nani? Abi Bakar Siddiq. Kisha akauliza swali, unashidukum billah au anshudukum billah amu'minu ali fir'auna khairun am Abi Bakr am Abu Bakr? Na wauliza swali asema, nani aliyekuwa bora mbele ya macho ya Allah? Nani aliyekuwa na cheo mbele ya macho ya Allah? Abi Bakr Siddiq ama mu'minu ali Fir'aun? Je, mwamjua mu'minu ali Fir'aun? Mu'minu ali Fir'aun ni mmoja ambaye aliyekuwa ni familia ya Fir'aun. Allah yomhadithia katika Qur'ani, akawa Mslamu pamoja na mke wa Fir'aun. Wao wawili peke yake kutoka familia ya Fir'aun ndio waliokuwa Waislamu. Lakini huyu mu'minu ali Fir'aun Allah yomzungumzia katika suratu Ghafir, alificha imani yake aliposema Fir'aun auawe Mtume Muhammad sallallahu, auawe Musa alayhi salam, akaficha imani yake aliposema Fir'aun akiwakemea na akiwaambia watu ya kwamba Allah, kwamba huyu Musa tumue. Waqala Fir'aun dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Akaambia watu, muonaje huyu Fir'aun asema, muonaje muniache huyu Musa nimuue mara moja na tumuone kama atamuomba Mola wake kama atamsaidia. Mimi sababu yangu ya kumuua, naogopa abadilishe dini yenu na alete uharibifu katika ardhi hii. Subhanallah. Firauni yaleta mazuri na Musa yuharibu. Daiman mtu anapotaka kumuua mtu kwa dhulma hudhihirisha kwamba yeye ndo mzuri na yule ndo mbaya, na sunna hii ipo mpaka qiyam saa, na sunna hii ipo. Ndo maana Israel wanawafanya Mayahudi wanavyofanya ndugu zetu Falastini, na wanaendelea kuua wakidhihirisha kwamba Falastini ndo waovu na sisi ndo wenye kutengeneza. Na sunna hii alikuwa naye Firaun asema, naogopa alete uharibifu katika ardhi na alete mabadiliko mabaya. Sasa yule mu'min ali Firaun alikuwa akiamini Allah asema, alificha imani yake, lakini alianza kumnasihi Firaun kwa njia na kumtetea Nabillahi Musa bila Firauni kujua kwamba yeye ni Muislamu. Allah asema, waqala rajulun mu'minun min ali Firaun yaktumu imana, aficha imani yake.
Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa'alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Sasa yule mu'min ali Firaun akaanza kumwambia Firaun, nyinyi mtamua mtu na yuaficha imani yake, yaktumu imana. Asema ataktuluna rajulan, nyinyi mwamua mtu an yaqula rabbi Allah, eti kwa sababu amesema Allah ni mola wake. Waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, na wamewaletea ushahidi kutoka mola wenu. Amwambia Firaun, what do you have to lose? Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, hakuna haja ya kumua, ikiwa ni mwongo uongo itamrudia. Wa in yaku sadiqan, lakini ikiwa ni mkweli basi uko katika hatari Firaun, labda ile anayosema yatakupata. Akasimamia hapo. Firaun hakumua Musa, alimtetea huyu jamaa yake, familia yake, na hakujua kwamba huyu mu'min huyu katika ali Firaun, familia ya Firaun, ni mtu ambaye ameingia katika njia ya imani. Sasa Ali radhiallahu anhu akawauliza, amu'minu ali Firauna khairun am Abu Bakar, nani ndo bora, mu'min aliyekuwa katika familia ya Firaun ama Abu Bakar? Fasakata alqaum, watu wakashindwa kujibu. Thumma qala ala tujibuni, mbona msinipe jawabu? Fawallahi la sa'atan min Abi Bakr khairun min mil'i al-ardi min mithli mu'min ali Firaun. Asema 1 hour Abu Bakar alikuwa naye katika ardhi hii ni bora kupata dunia nzima wamejaa watu mfano wa ali Firaun. Kwa nini? Dhaka rajul yaktumu imana wa hadha rajulun a'lana imana. Yule mu'min ali Firaun alificha imani yake asijulikane, lakini Abu Bakar alidhihirisha imani yake. Kwa hivyo alikuwa yajihatarisha zaidi. He was putting himself in danger and he knew the cost, but he didn't care. Ama tukizungumzia Abu Bakar radhiallahu anhu alivyomsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati hata baadhi ya Waislamu walikuwa waogopa. Wakati gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj amechukuliwa kutoka mji mtukufu wa Makka, akapasuliwa kifua, akatiliwa hikma na ilmu na nur, akabebwa kutoka Baitul Maqdis mpaka akabebwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis al-Isra, kisha Mi'raj kuanzia Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, kisha akarudi. Watu aliporudi akawa yuwauliza, nani atakayeniamini? Amuuliza Jibril, mimi narudi kwa watu wangu, hata Waislamu ambao mimi ninashangaa, nani atakayekubali kwamba nimeenda Jerusalem Baitul Maqdis nikarudi within one night? Nani ataamini? Nani ataamini nimetoka kutoka ardhi nikaenda mbingu wa saba nikarudishwa usiku huu? Nani atakayeniamini maneno haya? Who will believe me? Jibril akamwambia Abubakar atakuamini. Abubakar atakuamini. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum asema nilimsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka usiku wa Isra al-Mi'raj, alipofika asubuhi akaja akamwambia, mimi nimeenda Baitul Maqdis na nimeenda jana usiku nikarudi. Abu Jahal akainuka asema, asemaje? Asema nimeenda Baitul Maqdis nikarudi na nikaenda mbingu ya saba nikarudi. Ambia ngoja Muhammad, haya maneno unayosema uweza kusema mbele ya watu? Ambia naweza. Ngoja ngoja. Akawaita, hebu njooni njooni. Sasa yeye ndio yafanya da'wa. Alipokuja pale, hebu leo naomba mumsikize, eti wasemaje? Ar-Rasul akasema nimeenda Baitul Maqdis nikarudi. Wakaanza kumfanyia dhihaka, wakaanza kumfanyia istihzai, wakaanza kumkejeli, mpaka baadhi ya Waislamu waliangalia chini, hawajui waamini nini. Hebu tueleze hiyo Baitul Maqdis iko vipi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, lamma kadhabani Quraish qumtu fil hijr fajalla Allahu li Baitul Maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilayhi.
Asema waliponiambia nitusifie Baitul Maqdis kwa sababu wajua hajawahi kufika na kuna watu wamefika kama Abu Sufyan na wengine. Hebu tueleze iko vipi Baitul Maqdis, msikiti iko vipi, mji ule uko vipi? Asema nikasimama mbele ya Al-Hijr, kamba ya Allah ameleta kitu mbele yangu, na saizi ni rahisi kukubali kwa sababu tuna TV, sio? Asema kamba kuna kitu ilileta kwangu, naoneshwa hapa, wakiniuliza naangalia tu mbele yangu, naambia iko hivi iko hivi. Sasa wakashindwa kuamini. Waqad iftutina nasu kathirun aqaba al-Isra, watu wengi wakawa wamepata fitna na Waislamu wengine wakashindwa kujua. Eti mwamwamini sasa huyu, eti ameenda Baitul Maqdis akarudi. Baadhi ya watu wakaanza kunyamaza, Waislamu wengine wakaja kwa Abi Bakr Siddiq. Fajaa an-nasu ila Abi Bakr fadhakaru lahu qissata al-Isra'i wal-Mi'raj bin-Nabi sallallahu alayhi wasallam ila Bait al-Maqdis, al-Isra bin-Nabi sallallahu alayhi wasallam ila Bait al-Maqdis. Akaambia, wasikia rafiki yako asemaje? Asemaje? Asema ametoka Baitul Maqdis usiku mmoja ameenda akarudi. Saizi ni rahisi kwa sababu kuna ndege, sio? Wakati huo ilikuwa ni msafara mwezi kadhaa waenda ukirudi. Basi Abu Bakar radhiallahu anhu asema, awaqala dhalik, kweli amesema hivyo? Ambia naam, amesema hivyo. Ikiwa amesema ashhadu annahu sadiq, ikiwa amesema mimi naamini, hata kuna watu wakaambia watusaddiqu bi annahu ata ash-sham fi laylatin wahida thumma raja'a ila Makkah, eti wewe waamini kwamba ameenda Sham, yani Baitul Maqdis, akarudi in one night, waamini? Qala na'am, naamini ikiwa amesema. Inni usaddiquhu bi ab'ada min dhalik, wacha Baitul Maqdis, mimi naamini mahali mbali zaidi yafika. Usaddiquhu bi khabari as-samaa, mimi naamini hupata wahi kutoka mbingu ya saba, itakuwa hapa Baitul Maqdis. Qala fasummiya bidhalika as-Siddiq, siku hiyo akaitwa Siddiq. Abu Bakr alikuwa haitwi hili jina Siddiq, sifa ilikuwa hakuna, lakini baada usiku wa Isra Mi'raj alipomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsadikisha, ndipo likaja jina Abubakr As-Siddiq. Fahimtum? Hivi ndo alivyokuwa Abu Bakr radhiallahu anhu.